Wawakilishi wadi wa Bunge la Kaunti ya Nyandarua wametupilia mbali pendekezo la kumuunga mkono Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki, huku wakishikilia uamuzi wao wa kumuunga mkono Naibu Rais Rigathi Gachagua kuwa kiongozi wao wa Mlima Kenya. Haya yanajiri wakati hafla mbadala ilifanyika katika kaunti ya Murang'a ambapo Kindiki alithibitishwa na baadhi ya wawakilishi wa wadi kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nyandarua, Mwangi Nyanga, pia alihudhuria hafla hiyo na kuapa kumuunga Naibu Rais Rigathi Gachagua mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Simama hapa kama MCAs wa eneo la Nyandarua na tunahuzunika sana kusikia tulisemekana tulikuwa tumeenda Murang'a. Hakuna MCA hata mmoja kati ya wale 41 MCAs tuko nao Nyandarua waliweza kufika pale, na tunataka kusema kinaga ubaga, sisi tuko nyuma ya yule Deputy President tulichagua Rigathi wa Gachagua, na kusema ya kwamba tunafuata Kindiki. Kindiki kwanza apigane na Pombe Tau, Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, hawa ni watu wamekataliwa na raia. Watu wanauliza uchaguzi itafika lini, wapelekwe nyumbani.
To the president directly. The question on the Mount Kenya leadership, on who is senior to the other, for me it is neither here nor there. By the time we went to election, there was clarity on who is the deputy president of the Republic of Kenya. And in this case, it was Rigathi Gachagua. We want to retaliate our support to the deputy president, and that it is not a question of who should be.
Mdhibiti wa bajeti.